Ni ukweli usiopingika kwamba viongozi wa dini ni viongozi wa jamii, viongozi ambao wanamwakilisha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ambaye ametuumba sisi wote na ambaye anathamini uhai na ameweka kikwazo kwamba mwanadamu fulani asiweze kutoa uhai wa mwingine. Viongozi wa dini hawa wanawakilisha Mungu ambaye ni mwenye haki, Mungu mwenye haki. Na kwa hiyo ungetarajia wakati wowote haki inapokosekana wangeweza kuchukua nafasi yao kuzungumza neno. Na nadhani ndivyo ambavyo viongozi wa dini, mimi nawaita viongozi wa imani, walifanya hivyo katika Biblia na katika mataifa mengine hapa duniani. Unapoona maovu yanatokea na viongozi wa dini wako kimya, ule ukimya una sababu. Kuna sababu ambazo zinafanya watu wawe kimya. Sasa hizi sababu ziko nyingi, labda nitaje chache. Na hizi sababu zinahusu ukimya, yani ukimya tu si viongozi wa dini, lakini hata kama ni kwenye familia mnaweza mkawa mna jambo lenu au mnazungumza, lakini kuna wengine wanakaa kimya. Inaweza kawa ni katika masuala ya vyama vya siasa, mnaongea katika chama cha siasa, lakini wengine wamenyamaza. Inaweza nikawa katika serikali hivi na vile, yani kokote kule ambako jamii ya mwanadamu ipo, wengine wanakaa kimya, wanachagua kukaa kimya. Kuna sababu kadhaa. Number one, mtu anakaa kimya kwa sababu halimuhusu, kwa hiyo anakaa kimya. Anaona halimuhusu, kwa hiyo ananyamaza. Mtu anakaa kimya kwa sababu anadhani hata akisema hatasikilizwa, kwa hiyo anakaa kimya. Mtu anakaa kimya kwa sababu ametishwa, ameambiwa ukisema tu utakiona cha mtema kuni, ananyamaza. Mtu anakaa kimya kwa sababu amepewa hela, amehongwa. Ameambiwa bwana wewe bwana sasa kamata hii alafu nyamaze. Kwa hiyo amehongwa, ameshapewa hela zake, kwa hiyo anakaa kimya. Nasema ziko sababu nyingi, nimekupa hizo za haraka haraka. Mtu mwingine anaweza kadhani kwamba mawazo yake pengine ni hafifu kuliko ya wengine, kwa hiyo ana feel yeye ni duni, kwa hiyo anaogopa kuzungumza kwa sababu mawazo yake hayatapokelewa, kwa hiyo ananyamaza. Kwa hiyo ananyamaza. Ziko sababu nyingi. Sasa huwezi ukajua kitu gani kimetokea. Kitu gani kimetokea? Nini kimetokea? Lakini lazima kuna sababu. Kwa sababu kama viongozi wa dini kweli ni viongozi wa dini kweli, wanamwakilisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanamwakilisha Mwenyezi Mungu, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kama ni kweli, ungetarajia waseme kitu. Na umesema vizuri sana hapo ndugu yangu Mshabaha kwamba inapotokea katika mambo ya siasa kuna kamati nchini kwetu inaitwa kamati ya amani, ambayo hiyo ni mkusanyiko wa mashehe pamoja na maaskofu na wachungaji, ndio kamati ya amani, ambayo hiyo mara nyingi katika mambo ya kisiasa huwa inatokezea. 2020 wakati ndio tunaelekea kwenda kwenye masuala haya ya uchaguzi, askofu mmoja ambaye mimi nilimkatalia hadharani. Kwanza cha ajabu ni kwamba mpaka akaandika kitabu anasema kura ya mwaka 2020 ni kura ni kura ya kisaliti au ni kura ya shika. Akatoa jina fulani, yani maana yake ni kwamba usipomchagua Magufuli wewe ni msaliti, ukimchagua then umepatia. Mimi nikamwambia hii sio kura ya kisaliti wala sio kura chochote. Kura ya mwaka 2020 ni kura ya kikatiba. Kama simtaki mgombea A, simtaki, namtaka mgombea B. Ndio haki yangu ya katiba na exercise ile right yangu ya constitution. So nikamkatalia. Lakini ameandika kitabu. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo, na sio yeye tu, na mashehe wengine wakawa watu wanafagilia fagilia hivi, yani kuna lugha, yani unashangaa kabisa, yani vitu vinashangaza.
Inashangaza, inasikitisha, lakini bahati mbaya ndio tunaiona sisi katika kipindi chetu sasa, katika dunia yetu hii, katika nchi yetu hii. Inashangaza. Kwa hiyo naomba tu muendelee kutuombea maaskofu na si mtuombee, lakini vile vile wakati mwingine nilisema mtunyoshe vidole. Tatizo na ninyi mmeacha kunyosha vidole. Hamjakasirika. Nimesema huwezi ukabadilisha jambo ambalo hujalichukia. Huwezi. Hamjachukia. Ndio, mnacheka cheka. Huwezi ukabadilisha jambo lolote. Huwezi ukabadilisha hali yako yeyote mpaka kwanza uichukie, uikasirikie. Ukishakasirikia then kuna energy inatoka ndani yako kukuempower wewe kuchukua hatua ambazo hujachukua pale mwanzoni, na hivyo unapata matokeo tofauti. Tatizo hujakasirika. Na ndio hiyo hii katika nchi yetu bado tunacheka cheka. Tunacheka cheka. Hatujaonyesha disobedience. Kama tunauawa na polisi kila wakati, alafu tupo tunacheka cheka, unataka Mungu afanyeje? Ifike wakati ambapo tuonyeshe kwa vitendo kwamba okay, polisi wale okay, mkifiwa sisi hatuji, mkiwa na harusi hatuji. Ifike wakati iwe tit for tat. Lakini tunakataa bila kufanya vurugu ambazo ni vurugu, lakini tunaonyesha action. Action. Sasa mimi sishadadi mambo mengine hayo mtazungumza wale wenye neema hiyo, lakini mimi nasema polisi fulani kafiwa, hatuendi sasa, hatuendi. Tunataka sauti yetu isikike. Lazima kuwa na disobedience. Lazima iwepo. Kwa sababu kila mtu anatumia uwezo alionao ili apate anachotaka. Unatumia ulicho nacho ili upate unachokitaka. Andika hiyo. Unatumia ulicho nacho ili upate unachokitaka. Ya hata kama itabidi basi kuwazomea, tuwazomee. Ndio. Nini ulicho nacho, kitumie hicho ili upate unachokitaka. You use what you have in order to get what you desire. What do you desire and what do you have? Umetumia? Umetumia? Hata kama kinaonekana kidogo, lakini umekitumia. Maana ndicho ulicho nacho. Tumia ulicho nacho upate unachotaka. Kwa hiyo hatujatumia, hatujakasirika. Viongozi wa dini, kama kweli viongozi wa dini wanatuambia habari za milele za kwenda sijui mbinguni, sawa. Tunawezaje tukawaamini habari hizo wakati za hapa hawafanyi vizuri? Wanatuambia habari ya Mungu mwenye haki, sijui Mungu hapendi dhuluma, Mungu sijui anapenda upendo, hivi na hivi na hivi. Alafu upendo huo na haki hiyo na hatuzioni hapa. Mbona hawatuambii hapa sasa tufanyeje? Ni vitu vya kushangaza sana. Nije sasa, nije upande huu. Nilikuwa najaribu kujibu tu swali lako. Kwa hiyo kuna kitu cha kufanya. Kwa kila mtu angalia ana nini, anaweza akakitumiaje. Kwa sababu sisi hatuna bunduki sisi. Wenye bunduki ni mapolisi. Na zile bunduki walipewa zile bunduki sio za kutuua sisi. Wamepewa zile nguvu za bunduki zile ili kutulinda sisi. Lakini sasa wamegeuka, wanatuua nazo. Inawezekana number one, kuna matatizo katika akili. Inawezekana. Kwa sababu haukushikishwa bunduki ili upige raia. No. Ulishikishwa bunduki ili upewe nguvu ya kwamba ikitokea raia anashambuliwa, then wewe sasa ndio unakuja kumtetea raia. Ndio ulipewa bunduki. Hiyo ndio sababu kubwa. Ndio sababu kubwa ya kumlinda huyo. Ya kumlinda. Sasa humlindi na badala yake unampiga bunduki. Umeshamkamata tayari. Kama ni mhalifu umeshamkamata tayari. Umeshampiga na pingu. Ni vipi tena umpige risasi? Inawezekana kuna matatizo katika akili za watu. That's number one. Number two, kama haya mambo ya polisi kupiga raia, kuwaua raia, kama haya mambo yana msingi katika mambo ya ushirikina, naomba msikilize tafadhali, naomba mnisikilize. Vitabu vyote, iwe ni Quran au Biblia, Vinatambua kwamba katika hii dunia kuna uchawi, kuna ushirikina katika hii dunia. Kwa hiyo usidhanie nimejitungia maneno. Na Mwenyezi Mungu anapiga vita uchawi na ushirikina. Na hasa mimi nikizungumzia katika upande wa Biblia nafahamu vizuri Mungu hataki mambo ya ushirikina, mambo ya kupiga ramli, mambo ya kuangalia nyota na vurugu za kila aina. Mungu hataki. Na hata kuna wakati ameadhibu watu katika Biblia. Lakini wanadamu huwa wanachagua mara nyingi kwenda kinyume na Mungu. Kwa mfano, Mungu anasema usiue, polisi wanaua, wameenda kinyume na Mungu. Mungu anasema acha ushirikina, acha mambo ya ramli, lakini tunapiga ramli, tunakwenda kwenye ushirikina. Unakwenda kwa mganga wa kienyeji, anakwambia yeye hafanyi ushirikina tu, anatibu tu bwana hivi na hivi na hivi. Lakini baadaye ukimgeuzia ukasema bwana kuna mtu mbaya wangu, utanisaidiaje? Anasema kwani unataka nini? Basi tutafanya kitu. Huyo mganga anageuka na kuwa mchawi, from FM to shortwave. Pojaga magembe mwana ngikuru. Sasa nasema hivi, kama haya mambo ndugu zangu yana msingi katika mambo ya ushirikina, kwa sababu katika ushirikina una viwango. Hata ukienda kwa hawa wachawi hawa, hata kama ni waganga, atakwambia lete kuku, baadaye leta mbuzi, baadaye leta ng'ombe. Dawa inapanda, lakini ile combination ya ushirikina huwa inaishia kwenye damu ya mwanadamu. Kama haya mambo yana ushirikina katika msingi wake, ya kwamba watu katika siasa zao wamechagua kuingia kwenye ushirikina ili kutengeneza mambo fulani katika nyadhifa na nafasi zao, na kwa hiyo lazima watu watafute damu, na damu lazima imwagike ili kumfurahisha Ibilisi, awaweze kuwaempower na kuwawezesha katika maeneo yao. Nataka niwaambie mapema, hakuna kiongozi atakayeinuka kusema lolote kuhusu haya mauaji, kwa sababu kusema kule ni kuvunja mwiko, na kwa hiyo hawako tayari kuvunja mwiko kwa sababu wanachotaka ni mambo yao, selfishness and greedy. Kwa hiyo hawatasema kama kuna msingi wa ushirikina, kwa sababu usingetarajia viongozi ambao ni viongozi wetu ambao wanaposimama na kuapa wanashika katiba ya nchi na wanashika Quran au Biblia, usingetarajia watu wa jinsi hiyo wanaojinadi kwamba pamoja na kwamba wao ni wanasiasa lakini bado wanamjua Mwenyezi Mungu, usingetarajia kuona watu wanakufa katika nchi halafu wao waendelee kuwa kimya. Kuna kitu fulani kimejificha sehemu fulani. Nazungumza kama mtumishi wa Mungu nisiyezungushaga maneno, nanyosha rula. Na kwa hiyo mnaweza kumkaona ni uchelewesho, lakini kama ni mambo haya ya ushirikina hawatazungumza, hawatasema. Na sio hivyo tu, mauaji yataendelea, kwa sababu shetani huwa hatosheki damu ya mwanadamu. So expect more shedding of blood in our country, because Satan the devil has taken over the country. Nimemaliza hapo, nigeukia huku. Ziko njia tatu, ndugu yangu Mshaba na wengine wote mnaonisikiliza, za kuyajua mambo. Kuna njia nyingi, nizungumze tatu. Unajua mambo, number one, by information. Mtu anakupa information, kama vile sasa tunasikia kutoka kwa dada yetu hapa Catherine, tunapata information, tunasikia kwako Mshabaha, tunasikia kwa wanenaji wengine, tunakuwa informed, tunajua mambo kwa sababu tumekuwa informed, tumepata information. So you know things by information. Lakini by information unaweza ukadanganywa, kama vile ambavyo unasikia mapolisi wanasema wale ni majambazi. Unaona, ni information ndio umejua, lakini umedanganywa. Kwa sababu gani? Mazingira ukiyafuatilia yanakuwa na walakini. Ndio Na hasa kama wewe ni Mtanzania uliye na akili ya tofauti. Maana Watanzania wengi wana akili ya kijinga ya kujua kusoma, kuandika na kuhesabu. Hawa ni ujinga. Lakini wako Watanzania wachache ambao wameongeza K nyingine, wanajua kusoma, kuandika, kuhesabu na kufikiri. Kwa hiyo wanaofikiri sio rahisi kuwa misinform. No, watakusikiliza and then wata connect dots na watagundua somewhere kuna kadosari. Na kwa hiyo watakuwa na mashaka. Hawatakuunga mkono 100%. Hata kama ukiona wanacheka cheka tu namna hii, wamekwisha kukujua jinsi ulivyo, lakini wamechagua kuwa smart. Wana moja kichwani. Niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, hama kule kwenye kusoma, kuandika na kuhesabu, ongeza na kufikiri, itakusaidia. Unaongeza na kufikiri. Okay, by information. Number 2, unajua mambo by inquisition. Inquisition. You inquire, then unajua. Unauliza swali, unajua. Yani mtu hajakupa information, umekutana naye amekaa kimya, then unamuuliza swali. Then through kuuliza swali anakupa information. So through inquiry, inquisition, unajua mambo. Na ndio maana hekima imejificha kwenye kuuliza maswali. Namba ya tatu ya kujua mambo is by observation. By information, inquisition and observation. Unaya observe mambo, unayachunguza tu, unaangalia tu mwenyewe. Huulizi swali, husemi chochote, unaangalia tu na husemi chochote. Lakini kwa kuobserve mambo hivi, unaobserve yanavyokwenda, unacheki, unacheki, unaona yes, unajua. Kwa mfano, tumelia vilio viwili mpaka sasa na tumepata matokeo mawili tofauti. Kamati kuu ya chama ikakaa baada ya kusikia kilio, walichomoka ambako walikuwa wamejificha, then they came out na wamezungumza. Tumelia kilio cha pili cha kupigwa risasi na kuuawa kama hivi, kimya kimya kimya. Leo wiki inakwenda hiyo kimya. Kwa nini? Ni kwa sababu by observation ni kwamba wanapenda sana tulicho nacho kuliko kile tunachokipoteza. Pojaga magembe mwana ngikuru. Tuliza ball, cool down. Twende pole pole kama Watanzania. Hatukani mtu, haitukani serikali, rais haguswi, lakini ukweli lazima uzungumzwe. Kwa hiyo kwenye tozo wametokezea. Kwa nini? Kwa sababu wanapenda hela. Kwa nini huko hawajatokezea? Ni kwa sababu hawajali uhai wetu. Utaelewa lini? Lini utajua? By observation. By observation hakuna mtu anakudanganya. Hakuna mtu anakudanganya. Wanapenda sana tulivyo navyo, wanapenda hela. Kwa nini? Kwa sababu si ndio wanazozitumia, zinawafanikisha mambo yao. Na wewe unafahamu katika nchi yetu ya kwamba kila wakati panapokuwa na ajenda, jambo fulani linalohusu pesa, hata kama ni kwenye bunge, watapeleka mswada kwa hati ya dharura, kwa sababu ni hela, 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 hela. Lakini watu wanakufa, hakuna mtu anasema kitu. Ndugu zangu, nataka muone, yaani uhai sio kitu kwao. Na kwa nini sio kitu? Kwa sababu ni ubinafsi. Lakini hela ndio mambo yote. Ndio maana walitoka wote, walitoka wote, wakatoka wa mawaziri wa si nani, maelezo hivi mara hela, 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 hela. Tunataka hela yako bwana, leta hela Mshabaha, leta hela. Ukifa utajua mwenyewe na ndugu zako huko, na kina Catherine Ruge wako mtajuana huko huko, mtajuana huko na kina nani huko, sijui nani nani, shangazi, mtakwenda na shangazi Maria huko, mtaenda huko. Tunataka hela, leta hela, bring money, bring money. That's by observation. And it's a fact. It's a fact. Ndio tumefika hapo. Tumefika hapo ndugu zangu. Tunatarajia kwamba hawa waliopata nafasi wao ndio wakututetea sisi. Bwana Mshabaha, labda niongee kidogo kidogo alafu nitaendelea kidogo kama unanipa nafasi. Walao watu wengi
Karibu.
Ndio.
Karibu, karibu.
Wala watu wajue. Kwa sababu iko hivi ndugu zangu. Serikali yetu kwa miaka mingi imekuwa ikitumia uongo katika maeneo mengi. Ninyi mnafahamu. Ninyi mnafahamu. Siku moja mfano, kabla sijasema ambacho nataka kusema kuhusu Tanzania. Siku moja yule kiongozi Yesu yule akasema, akasimama kwenye jukwaa akasema, jamani, mniambie kuna mtu yeyote anasema mimi hapa nina dhambi? Aseme, aseme. Wakamwangalia wote, wakaangalia kutafuta dhambi hakuna. Wakamwambia bana, habari ya dhambi huna, lakini sasa unajifanya wewe mwana wa Mungu bana, sasa hatukuelewi. Yani walikosa dhambi. Kiongozi yupi katika nchi yetu anayeweza akasimama akasema hivyo kwamba jamani, kama mimi na matatizo mseme? Nani? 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 So kwa miaka mingi uongo imekuwa ndio moja ya ni kama vile lugha ya kuendesha nchi. Na ndio maana watu wengi wanasingiziwa uongo na wengine wanafungwa kwa uongo. Lakini wakishasingiziwa uongo, okay, na wanafungwa uongo, and then wana waengage waandishi wa habari, unawekwa front page, alafu unasemwa ule uongo waliotengeneza. Lakini Watanzania wakisoma wanajua ndio ukweli, ndio taarifa. Na mbaya zaidi watasema katika uongo wao wanakwambia habari za kiintelijensia. Sasa sisi tukisoma huku tunajua, oh, Mshabaha ni mtu mbaya sana, kumbe. Unaona, ai jamani, jamani, kumbe ni uongo. Lakini Watanzania wameaminishwa uongo. Nikupe mfano wangu. Mimi nilikuwa na kituo cha redio pale Mwanza kinaitwa Kwa Neema FM Radio, kituo ambacho kilikamata kanda ya Ziwa. Kamata kabisa, yani kilikuwa tumekamata. Aha. Sasa tulikuwa na mafundisho mengi pale hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa baadaye pakatokea msiba kule wapi kule maeneo ya, nimesahau jina gani, kwenda Chato huko. Buseresere. Naam, Buseresere. Watu wakatana mapanga kule. Yule mchungaji Matayo Kachira yule akafariki. Amefariki tu namna hii. Sasa huku sasa Mwanza sasa ambako kuna redio yetu, akainuka RSO, Regional Security Officer, hiyo 2013. Sitaki hata kumtaja jina lake. Sasa wanaongea sasa na mkuu wa mkoa, kwa sababu mkuu wa mkoa aliongea jambo la kijinga nikamkatalia. Waka network, wakafanya timu. Sasa RSO sasa umbea ukatengeneza, yeye ni Regional Security Officer, si ana mtandao mpaka Dar es Salaam, si kuna watu wake kule, unaelewa, si anamjua mpaka rais, anamjua mpaka Rais Kikwete. So likatengenezwa bomu, yani sasa ionekane kwamba ni yule Askofu Mpemba, yule redio yake ndio imesababisha mauaji ya Buseresere, wakati masafa yetu mawimbi yale hayafiki Buseresere, hayafiki, hayafiki. Kwa hiyo akatengenezwa kwa sababu ya chuki binafsi ili kuniattack. Hebu jaribu kuwaza hivyo. Redio yetu baadaye ikafungwa miezi 6. Haya, wakaongezea kingine kwamba huyu askofu ana ushirikiano na mashehe wa Zanzibar kwa sababu ya ni gaidi. Unaona? Kwa sababu gani wanataka sasa kuwakamata mashehe? Sasa wanatafuta na askofu ili wa balance, ili ionekane kitaifa kwamba kumbe ni viongozi wa dini bwana, na kuwapoza Waislamu. Waone kwamba sio tu wao wamekamatiwa viongozi wao, na vile vile kuna askofu naye amekamatwa. Unaangalia ile inavyokwenda movie. Isidingo. Uongo ndugu zangu haukuanza leo. Na uongo unaporuhusiwa katika nchi, angalia kitu kimoja, katika dunia ya ulimwengu wa kwanza viongozi wake hawashadadi uongo. Katika dunia ya ulimwengu wa tatu viongozi wake wengi wanapenda. Na mbaya sana ni kwamba katika dunia ya tatu uongo ukishasemwa hata wananchi hawajali, wanaona ni sawa tu. Dunia ya kwanza huwezi ukaongea uongo alafu wananchi wakabaki kimya, hawezi. Tunapishana katika fikra. Na kwa hiyo kuna watu wengi wanatungia uongo. Mtatungia uongo sana nyie. Hata nyie hapa akina sijui akina wewe Mshabaha sijui na shangazi Maria, mtatungiwa vitu chungu mbovu ili kuwachafulia, kwa sababu wao uongo imekuwa ni jadi yao. Sasa uongo, mtu anapokuwa muongo na hajawahi ku apologize, manake huyo mtu yuko chini ya baba wa uongo.
ambaye kibibilia ni shetani. Ndio manake, twende polepole, tupendane tu. Baba wa uongo, yani baba manake ni originator. The devil, Satan is the genesis. He's the origin, or the origin of lies. Ni baba wa uongo, founder, baba founder. Na kwa kweli kuna watu wamemkimbilia ili wafanye mambo yao. Kuongopea wa Tanzania imeendelea, imeendelea na sasa imesambaa katika maeneo mbalimbali. Uongo. Na sio tu polisi, maeneo chungu bovu. Sasa kama RSO ni muongo, Regional Security Officer muongo, kuna usalama katika nchi hapo? Wangapi wanatungiwa uongo jamani? Wangapi? Umezungumzia hapa habari ya Mheshimiwa Mbowe. Alikuwa anazungumzia nani hapa, ndugu yangu nani? Heche hapa. Jinsi wanavyotengeneza. Imagine watu wanakaa wanatunga uongo. Sasa iko hivi, napoenda kumalizia. Hakuna kitu kinafanyika hapa duniani bila kuwa na kiongozi. Ndio nasema nothing can happen without leadership. Nothing. Kwa hiyo unapoona kitu kimetokea, ukiona kitu kimetokea, elewa kuna leadership. Halafu sikiliza tena, hakuna kitu kinatokea bila kuwepo wazo, kwa sababu dunia, nisiseme dunia, niseme Tanzania, ndio utaelewa haraka. Tanzania haiongozwi na chama. Tanzania inaongozwa na mawazo. Andika, haibadiliki, haibadiliki. Mawazo. Sasa iko hivi. Kwa hiyo leadership lazima ipate mawazo, ifanyie kazi mawazo, ndio kitu kitokee. Unapoona kuna watu wamepigwa risasi, usidhanie imetokea tu. No, kuna leadership iliyopata wazo hilo ikaliingiza kwenye utekelezaji. Kwa hiyo unaweza ukatafuta leadership na ukampata originator wa hilo wazo ukitaka, kama kweli kuna intelligence, kama kweli ipo, kama ipo au kuna porojo tu. Ukijua vitu fulani fulani, una connect, una solve matatizo haraka kwa principle. Nothing happens without leadership. And the world is ruled by ideas. Hata hii space, kwa nini ipo? Kuna mtu alipata wazo, akashare wazo na wengine, akateshia wazo likasambaa likasambaa, then ikaingia kwenye utekelezaji. Leo tuna space, Maria Space. Haikutokea hewani, because nothing happens without leadership. Nothing kokote duniani. Kwa hiyo hii piga piga hii, okay, ni kwa sababu kuna leadership pale, kuna leader ambaye amesababisha hii. Now ziko nothing, kuna mambo mengine matatu manne hapo. Number one imesema nothing happens without leadership. Number two, nothing can change without leadership. Haibadiliki. Nothing can change without leadership. Unataka change, there must be a leader. Number three, nothing can advance without leadership. Number four, nothing can develop without leadership. Ya mwisho ni very important, nothing can be corrected without leadership. Kama hapatakuwa na kiongozi wa kusahihisha hili, kucorrect hii, mauaji yatakuwa aluta continua, because nothing can be corrected without leadership. Leo tunalia hii yote ni kwa sababu that's no leadership. Kuna tofauti kati ya leader, a leader na mziba nafasi. Tanzania ina viongozi wachache sana, ina waziba nafasi wengi mno katika maofisi mbalimbali. Ni waziba nafasi, yaani nafasi ipo inabidi ijazwe, lakini hakuna mtu mwenye qualification, mtu ambaye ana vision na ile ofisi, na kwa hiyo inabidi mtu awekwe, lakini hana hiyo sifa ya kuwa katika hiyo nafasi. Kwa hiyo yeye ni mziba nafasi, but he is not a leader, she is not a leader, kwa sababu leader siku zote yuko upande wa wananchi. Leader wa karne 21 na miaka yote yuko kwa ajili ya kuserve watu anaowaongoza. You serve the people you lead, leading by serving people.
Na inapotokea wakati wote mtu anapochukua anaposema jamani, nataka kuwa rais wa nchi yenu, sababu kubwa ya kuwa rais wa nchi, sababu kubwa au kuwa mbunge ni kwamba jamani, naomba mnipe nafasi kwa sababu ninayo majibu ya kwenda ya kuwaletea ili kuwaletea masuluhisho katika shida zenu. Ninayo majibu ya kuwaondolea mizigo katika mabega yenu. Nina majibu. Kwa hiyo nataka kuwa rais wa nchi ili nikishakuwa rais wa nchi niweze kuleta masuluhisho. Na ndivyo ilivyo katika kazi yoyote. Hakuna mtu anapewa kazi na kulipwa mshahara bila kutoa majibu. Unapoajiriwa, unapokuwa wewe ni lawyer au advocate, ni kwa sababu una majibu katika mambo ya kisheria, na ndio unapata hela, unalipwa kwa sababu unaleta majibu. Wewe ni daktari, dentist, daktari wa meno, ni kwa sababu una majibu katika shida za meno. Wewe ni mechanic, mambo ya magari, una majibu ya kusababisha magari yetu yakawe sawa sawa. Wewe ni baba, mama, mambo ya nywele, una majibu ya kukata nywele zetu. Yeyote anayelipwa, yeyote anayeajiriwa ni kwa sababu apeleke suluhisho. Unaposema mimi ni rais wa nchi, au mimi pengine ni mkuu wa mkoa, au mimi ni mkuu wa wilaya, au mimi ni hivi na vile, mbunge na kadhalika, ni kwa sababu una majibu. Una majibu ya watu, na unapopeleka majibu, yale majibu yanawaondolea watu mizigo katika mabega yao. Huendi kuwa kiongozi kwa sababu ya kwenda kuwaongezea mizigo, unakwenda kuwa kiongozi kwa sababu ya kuwaletea suluhisho. Haibadiliki. Kwa tunapomwangalia mtu kama kiongozi, tunajiuliza swali, ana solve matatizo yapi katika maisha yetu? Amesolve nini? Kwa sababu sisi ndugu zangu ndio tunamlipa rais, tunalipa makamu wa rais, waziri mkuu, mawaziri wote. Sisi ndio waajiri wao. Tumewaajiri ili wasolve matatizo yetu sisi. Tumewaajiri ili walete masuluhisho. Wanatembea katika magari mazuri ili watusolvie matatizo, sio watuongezee matatizo. Mnapotupiga risasi, mnasolve nini? Mnasolve kitu gani? Mnasolve kitu gani? Mnasolve nini? Unapokula hiyo hela unasolve nini? Unakula hela alafu unapiga watu, watu wanalia, umenyamaza. Unasolve kitu gani? Haujapewa nafasi yoyote katika nchi, kokote kule, ili kuwaongezea watu mizigo. Unaongeza mizigo kwa Catherine Ruge na wengine wote wa Tanzania kwa kuwawekea huzuni na majonzi. Hawana raha, hawana furaha. Binti unataka alaye na baba yake, umesolve nini pale? Umesolve kitu gani? Hata kama wewe ni RPC au OCD, whoever you are, umesolve nini? Kama baba yake alikuwa ni jambazi, ujambazi wake unahusiana vipi na huyu binti kulala na baba yake? Umesolve kitu gani katika ujambazi wa baba yake? Umesolve kitu gani? Na shida mlionayo ni kwa sababu ya uongo ya kwamba jamani, tukikosea mtukosoe, alafu mkikosolewa mnatafuta watu waliowakosoa ili mwashughulikie. Mambo ya ajabu sana katika nchi. Yaani unachozungumza ni tofauti na kile ambacho kinafanyika baadaye. Watu ambao wanaongea ukweli mnawatafuta mwapoteze kwa sababu tu wameongea ukweli ambao nyie hamuutaki. Ndugu Mshaba, ngoja nimalizie. Nimepata aina nyingine ya utawala. Nimepata aina nyingine ya utawala. Tulidhania kwa miaka mingi nchi yetu inatawaliwa na demokrasia. Nataka nifute hilo. Hakuna demokrasia. Hakuna. Hakuna demokrasia. Kwa sababu demokrasia inawahusu watu, maamuzi ya watu, mazuri ya watu. Unasikia bana, watu kusikilizwa ndio demokrasia. Lakini Tanzania tumejipatia mfumo mwingine, aina nyingine ya utawala, ninaita tanzakrasia. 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 Na nitamalizia hiyo. Tanzakrasia ni nini? Ni mfumo wa utawala ambao unasimamiwa na kundi la watu wachache wanaonufaika, wanaoenjoy kodi za raia, huku wakilindwa na vyombo vyote vya dola ili wafanye chochote wakitakacho bila kubugudhiwa, bila kuingiliwa, bila kusumbuliwa na mwananzengo yoyote. Critical thinker, Gospel Ambassador, mzee wa fumbua macho, Anko Mafanikio, engine ya submarine, nikikusalimia toka taifa la Marekani, dunia isiyokuwa na malaria. Agaya.